Hiyo ofisi sasa. Kama uko na Yesu, tuingie kwa hiyo mishahara sasa. Kama uko na Yesu, tuingie kwa hiyo ploti sasa. Kuna mtu naongelesha hapa kweli? Kama uko na Yesu, tufungue store ya mahindi. Kama uko na Yesu, tuinue hiyo lori. Kama tuko na Yesu, kama tuko na Yesu, wacha tipa zimwage mchanga. Kama tuko na Yesu, wacha simiti zinunuliwe. Kama tuko na Yesu, wacha school fees ilipwe. Yesu ni njia. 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 Pengine tunakaa mahali penye hatungekaa. Wanaposhindwa wasomi, wanaposhindwa matajiri, kwa sababu ya Yesu, yeye ni njia. Yeye ni njia. Nasema Yesu ni njia. Kuna mtu anaamini Yesu ni njia? Nasema Yesu ni njia. Yesu ni njia. Nasema Yesu ni njia. Sisikii amen. Yesu ni njia. Yesu ni njia. Ninakuja Utawala, Yesu ni njia. Ningeabiri gari la kwenda Nairobi kwa nani? Singekaa kwa mjomba wangu, nilikuwa chukizo. Singekaa kwa ndugu zangu wenye tulicheza nao, nyumba zao ni bedi sita, siwezi kaa nao, lakini nitakaa mahali salama, mahali pazuri, si kwa sababu babangu anajulikana, si kwa sababu Noleka anajulikana, lakini kwa sababu niko na njia. Nasema njia, Yesu ni njia. Kuna mtu ameamini Yesu hapa? Kama uko na Yesu uko na njia. Watu ambao wako na Yesu wapige kelele tu. Watu ambao wamempokea Yesu wapige tu kelele. Uko na njia, uko na njia, uko na njia. Hiyo ni njia, hiyo ni njia, hiyo ni njia. Nasi, hiyo ni njia, hiyo ni njia, hiyo ni njia, hiyo ni njia, hiyo ni Evelyn, hiyo ni njia, hiyo ni njia. Ni njia ya uzima, ni njia ya uponyaji, ni njia ya neema, ni njia ya miujiza, ni njia ya kufisha, ni njia ya kuinua. Ulimwengu umechanganyikiwa, wengine watasema ni majini, lakini Yesu ni njia. Mkono wake si mfupi. Ninaona akibisha mlango kwa sababu yako. Akifungua mlango ye kama sayante. Kuna kitu Bwana anafanya. Yesu anavaa sura yako, wanachukua kwa jina la Yesu. Kama kuna watu wamehongana, wachukue nafasi yako. Yesu anatisha wanaohusika. Jina lako litabaki kwa list na utakuwa juu kuliko wengine. Yesu ni njia. Kama umekwama kwa hospitali, bili haiwezi lipwa, Yesu anakulipia. Yesu ni njia. Ambia mtu Yesu ni njia. Ungesema na nguvu angekuwa, ungesema kwa sauti angekuwa yako, ungesema kwa uwezo ingefanyika saa hii, ungesema kwa sauti angetenda. Yesu ni njia. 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 Nasikika kwa radio si kwa sababu nilisoma. Yesu ni njia. Nafuatwa kwa mtandao si kwa sababu niko na umri mkubwa. Yesu ni njia. Nakula na kunywa si kwa sababu nafanya kazi. Yesu ni njia. Napata marafiki madaktari si kwa sababu niko na jina kubwa. Yesu ni njia. Na ananipea mahitaji yangu si kwamba najua kutafuta. Yesu ni njia. Watu wanapona hapa si kwamba niko na nguvu sana. Yesu ni njia. Kanisa langu litajaa si kwamba najulikana. Yesu ni njia. Hey! Haleluya! Wakorintho wa kwanza 10:13. 1 Corinthians 10:13. Biblia yangu inasema, jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, Ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Nataka niongee na watu ambao wako kwa majaribu. Labda ninasema mambo mazuri. Jacob Veresa kutoka Kilingili 500. Mungu akubariki sana. Masi ya Njimbi 130. Nataka ziongezeke. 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 Nimefikisha 36. Nataka nimalize kama niko na 10,000. Watu walikuwa mko live. Sijaona Jacob Veresa yuko Facebook. Ako ni mkubwa hapo Vihiga County, kwa county ya Vihiga kwa ofisi. Mungu akubariki Jacob. Masi huyo nadhani hapa hapa. Wapi Masi? Mungu akubariki. Nimepata pesa zako sasa. Yesu ni njia. Yesu ni njia. Kuna mtu anaamini Yesu ni njia? Nataka niongee kwa watu ambao wako kwa shida. You found yourself in a mess. Uko kwa shida. Sasa hivi vile naongea una bleed. Ni kana kwamba utakufa next minute. Sasa hivi vile naongea kuna kesi mbaya. Jina lako limechafuka. Haujui vile utafanya. Sasa hivi vile naongea labda kazini mwako kuna threat. Wamekuambia watakufuta kazi kwa sababu herufi moja tu ilikosea. Sasa hivi tunaongea labda kwa shule mwalimu Kombo wametembea, nimeona mwanaume na mwanaume na mwanaume. Narudia tena mwalimu Kombo, nimeona mwanaume na mwanaume na mwanaume. Narudia tena mara ya mwisho mwalimu Kombo, nimeona mwanaume na mwanaume na mwanaume wamebisha ofisi, wamebisha ofisi, wako na list ya watu sita, wanataka watu watoke kwa shule, lakini hao watu watano ni kisingizio, lakini wewe ndio uko juu. Ninakutoa kwa watu sita. Sijui kama naongea na mtu mwenye hapa. Sijui kama mtu mwenye naongea kumhusu ako hapa. Ninaona mwanaume na mwanaume na mwanaume wako na list ya watu sita, na kwa hii list mtu wa juu sana ni Kombo na amewekwa star. Wanasema hawa watoke sana sana huyu, hawa watoke sana sana huyu, hawa watoke sana sana huyu. Nami nasema hawa sita hawatoki, lakini hawa watatu wanatoka. Sijui kama naongea na mtu leo. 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 Kwa mahali penye huwezi toka, kwa mahali penye huwezi nasua, maneno yameisha mdomoni, hauna vile unaweza jitetea. Kila mtu uliyemtegemea amekuacha, daktari wamekimbia, mtoto anapiga mkono anataka kukufa, unaita nasa amekataa, unaita.
Pale ako na mlango wewe kutokea. Amejua kuna siku utajipata kwa deni na watu wa deni watataka kukumaliza. Anatengeneza mlango wa kutokea. Amejua kuna siku utagonjeka kiwango cha kukufa, atafanya mlango wa kutokea. Amejua kuna siku utakuwa na marafiki wabaya, ili mshikwe mwekwe ndani, lakini atafanya mlango wa kutokea. Amejua boma limekuchukia, amejua nataka likuue, lakini atatengeneza na mlango wa kutokea. Kuna njia ya kutokea. Wewe mwenye umekuwa ukizunguka, kuna njia ya kutokea. Wewe mwenye umekuwa huoni mwanga, kuna njia ya kutokea. Toka kwa kisirani, toka kwa kilio, toka kwa huzuni, toka kwa shida, toka kwa taabu, toka kwa laana, toka kwa vifungo, toka kwa laana. Hey! Toka! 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 He will make a door, an exit door. He will make an exit door. You will live unhurt. You will live unpoisoned. You will exit whole. You will live undestroyed. You will live without damage. You will Yata yote. Kuna njia inatengenezwa wewe kutokea. Naongea na watu wenye wako kwa shida sahi. Naongea na watu wenye hawajui pa kutokea. Yesu ni njia ya kutokea. Anakutoa kwa shida. Kuna mwanamke alishikwa akifanya ukahaba, akaletwa mbele za Yesu. Wakasema, Musa anasema tumuue na mawe, na wewe unasemaje? Biblia inasema ni Mungu ambaye anaona aibu, akainama kichwa kwa sababu hawezi angalia wanaotaka kukua. Akaanza kuandika chini akiwaza cha kusema, akainua macho akasema, kama hakuna mwenye hana makosa awe wa kwanza kutupa jiwe. Nataka nikwambie kitu, mtu wa Mungu, ninasababisha wanaokuhukumu wao wahukumiwe.